Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, wakala wa Meddie Kagere Patrick Gakumba amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na mteja wake na kile ambacho kinaonekana katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuwa anakaa benchi sana na kuweka wazi pia baadhi ya ofa ambazo zimetua mezani kwake, lakini akiweka wazi kwamba anawaheshimu Simba Sports Club kutokana na kufanya nao kazi nzuri. Kwa hiyo Gakumba amezungumza vitu vingi sana na nitakuwekea hapa mahojiano yake, lakini pia amezungumzia nafasi ya Meddie Kagere katika kikosi cha Simba, tetesi ambazo zinaendelea, baadhi ya vitu ambavyo Kagere mwenyewe amekuwa hajavi explain katika muda mfupi ambao amekutana na changamoto hii ya kukalia bench, lakini Gakumba yeye ameviweka wazi bila kuogopa, kinaga ubaga vikiweka kuweka wazi, lakini pia mambo mengine binafsi kuhusiana na Meddie Kagere na postage zake mbalimbali katika mitandao ya kijamii ambazo zimezua baadhi ya maswali na kudai kwamba huenda Kagere akawa na yuko mbioni kuondoka katika klabu ya soka ya Simba, lakini yote haya Patrick ameweza kuyajibu katika mahojiano ambayo ameweza kuyafanya. Sasa tumsikilize kwa umakini kabisa Bwana Patrick Gakumba, meneja wa Meddie Kagere ambaye ndiye alifanya utaratibu wa kumleta hapa nchini Tanzania, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye amefanya biashara nyingi sana na klabu ya soka ya Simba na ni moja kati ya mawakala ambao wameleta wachezaji wengi sana, hata kina Larry Bwalya pamoja na Chris Mugalu wote wameletwa na Patrick Gakumba ambaye anamsimamia Meddie Kagere. Sasa tumsikilize kwa umakini, alafu kisha baadaye tutakuja kuchambua kile ambacho Patrick amekizungumza, lakini pia tutakuja kuangalia kwa upana zaidi kile ambacho Patrick ameweza kukizungumza. Huyu hapa ni Patrick Gakumba.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Labda nikwambie kwamba Meddie Kagere unaniuliza kwamba kwa nini acheze na nini. Meddie Kagere ni kwamba unajua mimi nikwambie nilishasema kwamba kitu ambacho kinaitwa uwezo hata utake kukificha, hata utake kuvurugia mtu sifa zake ama kufanya mtu umpoteze kwenye ramani, huwezi kufanya hivyo wakati watu wanamjua na mashabiki wanajua ukweli na uwezo wa mtu. Ni kweli hiyo ipo, hata uliona Samuel Eto'o aliwahi kufanyiwa hivyo Barcelona, Di Maria aliwahi kufanyiwa hivyo, Demba Ba aliwahi kufanyiwa hivyo, lakini hatima yake mwisho wake ukweli ulionekana na uwezo ukatakiwa na mashabiki. Timu ni ya mashabiki, timu sio ya kocha, timu sio ya kocha. Kwa hiyo muda utaongea tu, muda utaongea. Sifa za striker bora mara mbili ambaye amekuwa top scorer Rwanda, akawa top scorer Kenya, akawa top scorer Tanzania mara mbili, akawa top scorer mara mbili pia wa SportPesa. Na uliona hata mechi ya kwanza alivyoingia kwa dakika chache alizopatiwa, uliona alifumania nyavu, japokuwa ndio hivyo referee alihujumu goli, lakini hiyo tuachane nayo. Sisi tunachoangalia bado na kuonyesha kwamba uwezo wa Meddie uko pale pale, mashabiki wanajua na muda utaongea. Sitaki kuongea sana, lakini mwalimu asiyempa nafasi na janja janja zinavyofanywa ili labda wampoteze kwenye ramani tunajua, lakini haiwezekani kwa sababu ofa nyingi bado zipo na zipo wanakwambia ofa zipo. Mimi ninachosema niliwaambia na hao wanaotaka wanaoniambia kwamba kwa nini labda tusisaini nusu mkataba mpaka sasa hivi, kwa sababu naona Simba wanamzingua hawamchezeshi. Mimi nimeshawaambia wapoe, watulie, sababu sisi mkataba wetu bado tunauheshimu, umebaki mwaka mmoja na hatuwezi kwa sababu hajakiuka makubaliano, bado analipwa na nini. Kwanza tuheshimu kwanza mkataba, alafu mambo mengine nitaongea baadaye. Ni kwamba tuna mwaka mmoja mbele, tuna mwaka mmoja mbele na mkataba wako utaisha mwakani mwezi wa 5 hivi. Kwa hiyo zipo timu ambazo bado zinataka kumdaka kama mapema ili tusaini pre-contract, lakini hilo siwezi nikalizungumzia sana. Kwa sababu timu na zenyewe nimewaambia mpaka sasa hivi nakwambia ukweli, sitaki mambo ya kusaini mkataba. Mimi naheshimu Simba, Simba ni timu nzuri, tumefanya nayo kazi vizuri na bado wana Wanakidhi mahitaji yake vyote tulivyokubaliana. Mambo ya kutoenda uwanjani sio ya Simba. Mambo ya kutoenda uwanjani ni mambo yanayofanywa na kocha. Kwa hiyo yeye kocha huyo angejua kilichomtokea kocha mwenzake Mbrazili ambaye alikuja akakataa kumchezesha Meddie Kagere ndani ya Gormahia, kilichomkuta. Labda ulize au wasachi, ataona mwenyewe tu. Sababu timu ni ya mashabiki. Mashabiki wakikosa raha wanamjua naye wapa raha. Kwa hiyo kocha huyo sijui atajibu nini mashabiki. Basi tuombe tu, muda utaongea. Asante sana.
Naam, hayo yalikuwa ni mahojiano ya Patrick Gakumba, meneja wa Meddie Kagere, akiweka wazi mambo kadha wa kadha ambayo yanakumbana na mteja wake hapa nchini Tanzania katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia ukifuatilia baadhi ya kauli zake ambazo ndizo zinabeba headlines ya hichi ambacho amekisema kuhusiana na Meddie Kagere kukosa nafasi, lakini pia akatolea mifano ya baadhi ya nyota katika timu kubwa barani Ulaya. Umemsikia akimzungumzia Samuel Eto'o Fils, lakini pia umemsikia akimzungumzia Demba Ba, lakini pia nyota wengine ambao waliwahi kupata changamoto hii ambayo anakutana nayo Meddie Kagere katika kikosi cha Simba ya kukosa nafasi, ili hali ni mchezaji ambao ana uwezo mkubwa akiwa top scorer mara mbili mfululizo chini ya mwalimu Patrick Aussems, lakini pia akaja akawa chini ya Patrick Aussems tena na chini ya Sven Vandenbroeck na akaendelea kuwa top scorer wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini hivi sasa anaonekana kama sio chaguo la kwanza la mwalimu Sven Vandenbroeck. Lakini pia ukitizama katika michezo miwili ya kwanza ambayo Simba imecheza ya ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa kwanza aliweza kupatiwa nafasi katika dakika ya 66 na aliweza kufumania nyavu japo goli liliitwa kwamba ni offside na mwamuzi, ili hali baadaye picha za video zilionyesha kwamba Meddie alikuwa hajaotea na ili pengine lilitakiwa kuwa goli halali. Ni kitu ambacho pia Patrick Gakumba amekizungumza na kusema kwamba anaamini sana katika uwezo wa nyota wake huyo ambaye anatumika katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Mbali zaidi alienda kwa kutolea mfano wa kocha Brazil wa Gormahia ambaye alitimuliwa kazi mara baada ya kuja na falsafa zake na mbinu zake nyingine ambazo zilikuwa zimpi nafasi Meddie Kagere katika kikosi cha Gormahia, na baada ya Gormahia kutofanya vizuri kwenye michezo kadha wa kadha ya ligi kuu soka Tanzania bara, ilikuwa ni kigezo na nafasi ya uongozi wa Gormahia kumtimua kutokana pia na kumweka bench top scorer wake. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kama Simba ikiendelea kufanya vizuri bila Meddie Kagere kuwepo uwanjani, basi inaweza ikawa ni credit kwa mwalimu Sven Vandenbroeck. Lakini kama Simba itaanza kufanya vibaya ama itapata matokeo ambayo yasiyoridhisha katika michezo ya huko mbeleni, basi huenda mwalimu Sven Vandenbroeck akapata maswali mengi sana kutoka kwa viongozi wake kwa kumbench top scorer wake Meddie Kagere ambaye amefanya vizuri sana akiwa na Simba misimu miwili akifunga zaidi ya mabao 42 katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara pekee, lakini pia amefikisha zaidi ya mabao 80 katika michuano yote ambayo ameitumikia Simba Sports Club. Kwa unaweza kuona ni aina ya mshambuliaji ambaye amekuwa ni hatari zaidi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo ni changamoto tu ambazo anakutana nazo Meddie Kagere, lakini pengine soon anaweza akaanza kupata nafasi na kurejea katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia ukizingatia eneo la ushambuliaji sasa hivi lina changamoto kwa sababu kuna nyota wanne ambao wote wanacheza nafasi ambayo anacheza Meddie Kagere, sambamba ni John Raphael Bocco ambaye nahodha ndiye ambaye amekuwa chaguo la kwanza la mwalimu Sven Vandenbroeck, lakini pia yumo Chris Mugalu, lakini pia sambamba na Charles Ilanfya ambaye amesajiliwa. Chris Mugalu pamoja na Charles wamesajiliwa katika dirisha kubwa hili la usajili. Kwa hiyo nafasi katika eneo hilo ni changamoto kweli kweli, na nyota hao wawili hawajafikiriwa hata ni mchezo gani ambao wanaweza wakapata nafasi kutokana na ushindani wa namba, hasa eneo la ushambuliaji jinsi ambavyo hivyo, na mfumo ambao mwalimu ameamua kwenda nao, mfumo wa kutumia mshambuliaji mmoja, inaweza ikawa changamoto katika kuaccommodate hawa nyota ambao wamesajiliwa pamoja na huyu ambaye anapigiwa kelele katika kusugua bench, namzungumzia Meddie Kagere. Kwa hiyo so far taarifa ndo hivyo, na kama ulivyomsikia wakala wake amesema kuna timu zaidi ya 5 ziko zimeleta ofa mezani kwa ajili ya Meddie kutokana na performance yake, na wengine wakihitaji wasaini ile pre-contract, makubaliano ya awali, lakini yeye amesema anaheshimu sana makubaliano ambayo amefika na klabu ya soka ya Simba na ataendelea kuyaheshimu mpaka pale ambapo mkataba wa Meddie Kagere utamalizika, ndipo hapo basi ataweza kutafuta timu nyingine. Nipe mawazo yako kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza Patrick Gakumba, meneja wa Meddie Kagere. Unahisi kuna usahihi wowote wa kile ambacho amekizungumza Patrick Gakumba, meneja wa MK14?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.